Wewe umekuja hapa kuangalia TV, umekuja kufanya kazi?
Kufanya kazi dada.
Kufanya kazi na hiyo TV hapo inafanya nini? Hivi unajua hiyo TV mimi ndio imeniamsha kutoka kitandani?
Lakini dada, sijawasha mimi TV. Afu hata hivyo TV yenyewe haina sauti.
We koma, koma tena usinijibize huko kwangu. Uko wapi? Uko kwangu. Usinijibishe mimi. Yaani naona kabisa hapo TV iko on afu unaniambiaje wewe? Unaniweza, si ndio? Unanimudu kwangu, si ndio? Naongea na wewe, unanimudu?
Jamani, mimi na usingizi bwana, nataka kulala bwana, mnanichanganya.
Kelele na wewe. Nimekuagiza kwa Kimara umeenda. Sasa unasubiri nini? Nenda huko. Kiburi tu huyu mwenzie. Nenda. Na wewe toka, usinitie kichefuchefu. Toka! Lavu! Lavu!
Abe.
Ehe, hapa kibarazani vipi?
Nimefanya usafi, nimedeki.
Hapo umefanya usafi?
Dada, nimedeki sasa hivi tu hapa nimeweza kudeki.
Umedeki sasa hivi? Hizi tiles ulizikuta hivi Lavu? Naongea na wewe, hizi tiles ulizikuta hivi? Lavu, nilivyokuwa nakaa mwenyewe hizi tiles zilikuwa zinang'aa sana. Umekuja wewe umezifuja na sijui unafanyaga nini. Naongea na wewe, umezifanya nini hizi tiles? Hujafanya usafi Lavu.
Nimefanya dada.
Kwani ukisema sijafanya usafi unauliwa? Naongea na wewe, ukisema hujadeki unauliwa? Una haya, jina zuri lakini mtoto wa ovyo. Wa ovyo kabisa. Muangalie kwanza. Afu ikifika mwisho wa mwezi, dada, nataka mshahara. Kwa kazi gani? Liangalie basi, utaweza ukasema kali na adabu. Na kuongelesha, kwani unijibu? Na kujua kabisa adabu una, lakini unajifanya kama una adabu. Yaani mimi nikajua hivi ninavyoongea, utaenda ndani, utachukua dekio, utakuja kudeki. Lakini ulivyo
Mke wangu, ngoja kwanza. Hivi mnaeleweshana mnazozana?
Mume wangu mambo ya kike haya, si unajua tena, namfundisha sija akaja akaolewa. Mwisho wa siku akatia aibu.
Mambo ya kike. Mke wangu, niko pale muda mrefu. Nimesikia kila kitu. Mambo ya kudeki, usafi sijui na nini na nini. Hilo si ni swala la huyo binti. Si nilishamleta Loveness hapa. Ahangaikie hilo jukumu. Rangi ya tiles siku zote hivi hivi. Rangi imechange lini? No, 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 baby. Ongeeni pole pole kwa ustaarabu, mweleweshane taratibu, tena ikibidi ndani. Kwani majirani wasikie tu kwamba mnazozana mnazozana hapa? No. Hapana. Kelele nyingi kwa majirani utasikia. Watajua nyumba ina shida mke wangu. Loveness. Basi kuwa na adabu kwa mke wangu. Sijui kuonekana na matatizo. Umeelewa? Ulikuja hapa una adabu zote, endelea kuwa na adabu hiyo hiyo. Hebu nenda ndani kwanza. Mke wangu. Sipendi unune. Napenda uwe na amani basi. Sawa?
Kwani unaingilia mambo ya wanawake? Kwa hiyo mimi nionekane mimi ndo nina roho mbaya, wewe ndo una roho nzuri, si ndio?
Unamaanisha hutaki nitetee lolote au kurekebisha jambo lolote kwenye familia yangu?
Sasa umerekebisha nini hapo zaidi ya kuingilia mambo ya wanawake? Kwani wewe ungeongea ukaondoka? Kwa hiyo ulivyomuondoa ina maana mimi nilomuita mwenda azimu, si ndio? Heshima imeshuka, si ndio? Au kwa sababu mimi ni mwanamke, sina mamlaka? Kwa sababu umenioa, si ndio?
Umeongea sana mke wangu, ila kitu ambacho nataka uwe na adabu kwenye nyumba yangu.
Adabu ninayo ndio maana umenioa. Kwa sasa katika mambo mengine naomba niache. Umenioa ili niwe mama nyumbani. Ina maana vitu vyote viko chini yangu. Naomba usiniingilie mume wangu. Nakuomba mambo ya nyumbani niachie mimi, nitajua namna gani namalizana nayo. Kama unataka ungeniita mimi chumbani. Kwani si ungeniita chumbani? Wewe ulivyokuja hapa kumruhusu, nafikiri mtoto si ndio atazidisha jeuri humu ndani? Atanielewa kweli? Si ndio atakuwa na wewe mzuri? Ah, sijapenda kwa kweli.
Unapandisha sauti, sikia. Acha ujinga wako na wewe. Hebu nenda ndani kwanza. Mpaka asikie kwamba unanipanda kichwani.
Sijapenda.
Nenda ndani bwana.
Wewe mwenye nyumba. Wewe mwenye nyumba. Naona utawala, miguu juu, huna habari mwenyewe. Unajipulizia feni mwenyewe upate upepo. Mimi mwenye nyumba mwenyewe situmii. Muangalie. Wewe unajua hela umeme wewe? Unajua hela umeme?
Amna dada, nilikuwa tu nimechoka.
Umechoka nini wewe? Yaani wewe ungenikuta enzi zangu ni vile tu umekuja na shida shida zako ndio maana nimekupa unisaidie tu. Sio kama siwezi. Kitu cha kufutafuta hapa kudekideki nyumba kwangu mwenyewe unafikiri vinanishinda? Ni shida zako hizo ndo zimekuleta hapa na mimi ndo nikakuonea huruma ukafanya usafi hapa upate hiyo 200 300. Lakini naona sasa ushanizoea tena. Unaona kama kwenu. We kwenu hapa. Kwenu?
Lakini dada, nimeamka asubuhi, nimefanya kazi zote, nimemaliza, nimepumzika hapa kwa sababu nimechoka.
Eh? Umechoka? Subiri. Nini chukua?
Mbona sikuelewi dada?
Sasa usichekelewe hapo kitu gani? Unaona umfuko na
La kwangu.
ili begi la nani?
La kwangu.
Nimekupa mdogo wangu na kuonea huruma. Unachoka sana, nyumba kubwa hujaizoea hii, kwenu hamna. Kwa sasa ulivyokuja hapa, kazi zinakuelemea. Si unanielewa? Kwa na ulivyosema umechoka, nikasema nikupe nauli mdogo wangu ukapumzike kwenu. Kapumzike mdogo wangu nyumbani.
Lakini dada,
Lakini kitu gani sasa hapo?
kupumzika tu imekuwa kosa.
Kupumzika tu imekuwa kosa. Hasa jamani, hapa haupati muda mkubwa wa kupumzika mpaka nakwambia uende kwenu, ina maana nakutakia mema. Wewe unataka kupumzika?
Basi dada, naomba unisamehe.
Ah ah. Hebu inuka inuka inuka. Chukua, beba. Beba ili begi. Naona unielewe. Tuondoke. Kwa faida yako ukapumzike.
Ah, nikajua utakuwa ushamaliza vyombo, una kazi nyingine. Akili yangu yote najua ushamaliza vyombo.
Bwana mimi nimechoka. Wewe unajua kabisa mshono ndo kwanza mbichi. Mimi siwezi bwana. Ah. Mimi niliambiwa nikae kama miaka 3 hivi nisishike chochote. Sasa mimi ndo maana nikinama kidogo kudeki kiuno kinauma. Hapa saa hizi mikono inaniuma.
Kangu bwana yani. Sawa, kiuno kinauma. Ehe, nikufanyie massage.
Wewe baada uje kunisaidia kuosha vyombo, makazi yote unaniachia mimi. Mimi unajua kabisa mimi mgonjwa bwana, mimi siwezi haya mambo. Ah, nitafutie tu mfanyakazi.
Nikuletee mfanyakazi, sio? Mkangu na shida tena kubwa. Nilikuletea Loveness. Amefanya kazi hapa, mambo yalikuwa vizuri. We tangu umeamka asubuhi hujamaliza. Hujadeki ndani. Vumbi madirishani. Hujashusha neti kitandani. Taa hazijazimwa. Hivi mkangu, ni kipi unachokiweza wewe? Kipi unachokiweza wewe? Binti amekusaidia kazi nyingi humu ndani. Leo ameondoka, nyumba vumbi kila sehemu. Unaangalia TV kama unaangalia takataka. Vumbi kila sehemu mke wangu, mpaka neti sasa hivi hujatoa ndani. Binti wa watu amefundishwa tabia nzuri, amekuja hapa na kusaidia kila kitu. Shikamoo kwako, shikamoo kwangu. Unapishana naye umri kidogo sana, lakini ameamua kukusalimia kwa heshima yangu. Mke wangu, ni nani ambaye atafaa? Ni nani ambaye atafaa? Kwa kipi ambacho atakufanyia kifae? Kama vile vyote vya muhimu ambavyo wewe huviwezi leo, yeye alivifanya.
Sawa, nakuonea huruma, unaumwa mara kiuno, mara mgongo, mara unalalamika mshono. It's okay. Sasa nikusaidiaje?
Mume wangu nisamehe. Sitorudia tena. Mimi naomba niletee tu mfanyakazi. Naona nina majukumu mengi sana, kwa hiyo kazi sitaweza kuzimudu peke yangu.
Naomba kitu kimoja. Mtu wa mwisho kufanya maamuzi kwenye nyumba yangu iwe ni mimi. Namleta mfanyakazi. Stendi iko pale tu, muda wote uko unafanya nini sasa?
Shikamoo.
Marahaba Loveness, karibu.
Marahaba.
Itikia salamu wewe. Tumpenda kaja. Mbape mzee kuupiga mwingi. Karibu katika hekalu. Afadhali umekuja, nyumba itakuwa nyeupe. Nao atakuwa shwari.
We, Steve, acha ujinga. Unaanza kuning'iniza miguu juu. Sipendi. Nenda kwenye kuku. Nenda kwenye kuku basi. Ah. Loveness, karibu. Mke wangu sitaki niongee sana. Huyu binti alikuwa mzuri. Sijataka kuleta binti mwingine mgeni hapa. Naomba muongee vizuri kabisa muweze kuelewana na kupangiana na ajue nini unataka na wewe ujue nini mke wangu anataka. Umeelewa?
Karibu mwaya. Tusameheane kama kuna sehemu tuliwahi kukoseana. Maisha yaendelee. Sawa. Steve, mletee mgeni juisi.
Sio mgeni, tuna mimi bana.